Ah, wewe mama, nimekuja kukuuliza swali.
Kaa kwanza hivi. Haya, hapo ndo niulize vizuri swali lako hilo.
Una maana ya in the beginning? Yaani kwanza basi hata kama maana yake. Sema kwanza neno ya in the beginning.
We mimi nishindwe kweli mimi kusema ile bingingi ningi? Mimi nishindwe kusema si bingingi ningi?
Ajui kusema English huyu. Oh.
We mimi nimesoma mpaka madarasa akanibomokea, mimi nishindwe kuongea neno hilo hapo.
Ya kuongea sukana makovu usoni hapa.
Ah, bwana wewe, sikiliza habari za kusema hapa kwa sababu huko mnasoma Kiingereza mnaanza kunitibua.
Haya. Sema basi in the beginning au usome maana yake.
Mimi bwana sijui mambo hapa, mimi kwambia mimi usinifedhehesha hapa. Kwa sababu eti mnasoma soma huko shule za nani za English basi mje mtusumbue sumbue hapa kwa sababu ndio sijui.
Ah, hujui. Hujui. Hujui.
Kwanza toka hapa.
Sasa nini sasa? Haya. Tuanze kwanza na hayo. Hivi huu mwezi gani?
Sasa wewe huu si mwezi wa Ramadhani?
Huu mwezi wa Ramadhani kweli?
Huu mwezi wa Ramadhani huu, yani mwezi wa Ramadhani. Wewe huu mwezi wa Ramadhani.
Eh?
Huu mwezi wa Ramadhani.
Huu hapo mwezi wa tano.
Wewe umezoea mabishi wewe. Ubishabisha umezoea. Huu ni mwezi wa Ramadhani, sio mwezi wa tano. Mwezi wa tano bado haujafika.
Huu mwezi wa tano.
Nimeshakwambia hivi, yani mwezi wa tano bado haujafika. Huu hapa huu ni mwezi wa Ramadhani. Hapa sasa. Subiri, subiri, subiri.
Sasa yule pale njoo she.
Ehe.
She njoo.
Ah.
Hapa sasa. Njoo kwanza.
Afadhali bwana, ngoja bwana.
Njoo kwanza. Yaani huyu mabishi huyu mtoto huyu yani anajiona yeye ndio wa kwanza kuliona jua.
Sawa. She. She huyu hapa subiri sasa tunamuuliza she.
Bana ubishani gani tena hapo jamani?
Sikiliza mimi nimuulize, subiri nimuulize.
Mama na mwana hapo ubishani huu unabishana bishana vipi?
Mimi sasa naomba ukae hapa maana hao watoto hawa wanajifanyaga kwamba wao ndio wa kwanza kuzaliwa duniani hapa, wa kwanza kuliona jua.
Ehe.
Umeona?
Sawa mama.
Hapa tunabishana na mtoto.
Eh.
Huyu mtoto ni mbishi, huyu mtoto anajifanyaga kila kitu yeye anakijua duniani hapa. Hapa anasema hivi.
Eh.
Yeye huyu eti huyu hapa anasema yeye. Na kwanza nikuulize.
Eh.
Sasa huu mwezi gani?
Huu. Mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani.
Eh.
Tumiona? Tumiona?
Yaani nyinyi wote nyinyi hapa. Ah, zimeisha mswali.
Sasa huyu anasema mwezi gani? Anasema Shabani.
Eti yeye huyu anasema hivi, huu hapa mwezi huu, mwezi wa tano.
Eh.
Mimi namwambia hivi, mwezi wa tano bado haujafika.
Ah. We mtoto.
Ila huu hapa mwezi wa Ramadhani.
Huu bwana wewe mwanangu sawa nikwambie kitu. Huu ni mwezi wa Ramadhani, si mwezi wa tano huu.
Sasa
Wewe na wewe nyie zote nyie yaani rahisi tu nyinyi zimepungua nyinyi.
wewe mtoto wewe.
Heshima yake mtoto huyu anasema anaambiwa kubwa zimepungua huu.
Eti zimefunguka kweli? Unajua wewe una
Nyinyi
Kwa hiyo mama, labda tulia wewe kijana.
adabu.
Kwa hiyo mama mliniita hapa ili muanze kunitukana.
zimechoteka.
Zamani shehe.
Ah, mliniita hapa ili kuja kuniuliza ama la kunitukana?
Lengo hapa ni kujua maana hawa huyu mtoto kama nilivyokuambiaga kwamba huyu mtoto anakazana huu mwezi wa tano anajifanyaga kwamba yeye yani ndo amesoma kweli kweli.
Na kwa nini sasa tatizo mnawapeleka watoto kwenye shule ambazo hazina uelewa wa kufundisha?
Umeona?
Sasa we mwezi wa Ramadhani anasema mwezi wa tano. Huyu ana akili mtoto huyu?
Anasema mwezi wa tano.
Ah.
Sasa na huko unaenda wapi bana?
Samahani bwana, samahani.
Nashangaa unatoka nyumbani.
Basi nashukuru bwana, mimi ngoja nifike kwa nyumbani bwana.
Haya bwana shehe bwana utusamee bwana, si unajua hawa watoto.
Hakuna shida ile bwana wewe mwanangu sawa, huu ni mwezi wa Ramadhani, si mwezi wa tano.
Umesikia? Huu ni mwezi wa nini?
Yaani nasema hivi wewe zimechoteka na wewe naye zimechoteka.
Yaani zimetocha mimi leo ninaonekana zimechoteka, nimekuzaa mwenyewe, jua mimi ndo wa kwanza kuliona, alafu hapo hapo unasema mimi zimechoteka.
Ndio. Ah, wenyewe hata mjui. Nimeuliza maswali ya English hapa.
Yaani hao watoto hawa ni kuwapeleka peleka shule huko shule za nini wanachicha tu kelele kelele.